Shukran, jazakumullahu khair wewe mtazamaji uliokuwa na sisi tukianza ziara hii katika kaunti ya Nairobi, tulipoelekea katika kaunti ya Nyeri na katika kaunti ya Murang'a. Kwa sasa kikosi kizima pamoja na SheikhMustafa Mahmoud pamoja na SheikhAhmadLali tunaianza safari kuelekea katika kaunti ya Nairobi. Hapa ni katika barabara kuu ya Nairobi Kenol Marua, ambapo kuna mgahawa ambao utapata chakula kwa ajili ya kujivinjari. Lakini wacha tuungane na SheikhAhmadLali atueleze experience yake katika safari siku mbili katika kaunti hizi. Sheikh, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Una lipi ambalo umejifunza katika safari hii?
Kwanza kabisa mwanzo tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuwezesha kufika Nyeri na vile vile kutembelea wanafunzi wa Kiislamu walioko Chuo Kikuu cha Murang'a, na alhamdulillah tumeweza kuzungumza na wao vizuri na makaribisho yao yalikuwa ni makaribisho mazuri, na bila shaka ni mwito kwa mashehe mbalimbali kuweza kutembelea sehemu kama hizi kufidisha umma, hasa watoto wetu wa Kiislamu walioko katika vyuo vikuu mbalimbali kuweza kuwapatia chochote katika dawa. Tunashukuru safari ilikuwa mzuri kabisa, safari murwa, na sasa hivi tunarudi, tunatoka Nyeri kurudi Nairobi kwa mapumziko ya leo, na kesho inshallah tunatarajia kwenda Kajiado, Jamiatul Islamia iliko kule kuweza kuzungumza vile vile na wanafunzi wa kule na mgeni wetu Sheikh Mustafa Mahmud. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hili atusahilishie tuweze kufika salama salimin.
Pengine Sheikh, kumalizia tu wanafunzi wakazi wa Kajiado watarajie nini zaidi? Umekuwa na Sheikh Mustafa Mahmud kwa muda, pengine lipi ambalo pengine amekunongoneza kuwa wakazi wa kule wajitayarishe nalo?
Bila shaka ikiwa tayari umefuatilia kutoka jana yale ambayo alikuwa akizungumza Sheikh kwa wanafunzi, ni mambo ambayo muhimu sana kwa watoto wetu waweze kufahamu, na wao vile vile tungewaomba wajiandae kwa kikao cha kesho. Watapata faida nyingi kutoka kwa ndugu yao Sheikh Mustafa Mahmud, na vile vile tutakuwa ni wenye kumpa support kuweza kutoa nasaha mbili tatu wakati tunapozungumza na wanafunzi hawa, kwa sababu wengi wanafunzi wa Jamiatul Islamia ni wanafunzi wa kisheria, wanasoma masomo ya dini, na pale kuna kuliatu sharia na vile vile darasatu Islamia, na kuna upande wa masomo ya kisekula, mambo ya business na mengineyo. Kwa hivyo kikao cha kesho kinatarajiwa kiwe ni kikubwa zaidi, kwa sababu kuna wanafunzi ambao wanalengwa zaidi ambao wanasoma elimu ya kisheria na watapata faida kubwa kutoka kwa ndugu yetu. Kwa hivyo wajiandae na wajitayarishe vizuri.
Asante sana Sheikh, ni kuache uungane kikosi kazi cha Al Haajar TV katika kuendelea kupumzika hapa katika eneo hili la mgahawa huu. Nyuma yangu ni neno I love Nyeri. Asante sana kaunti ya Nyeri, kaunti ya Murang'a kwa makaribisho yenu, ukarimu wenu, utu wenu mliotupokea kwa mikono miwili sisi kikosi cha Al Haajar TV. Wewe pale nyumbani usilie ngoa, unaweza kuendelea kufuatilia safari nzima ya Sheikh Mustafa Mahmud kupitia runinga yako unayoipenda ya Al Haajar TV, daima mwongozo kwa umma. Fi amani lai, presenter 001 ndio langu jina daima.